Ukiwatajia jina la Miquissone mashabiki wa Simba Sport Club, basi ni moja kati ya kitu ambacho huwa wanakipenda sana. Chana na Luis Miquissone, lakini pia yupo Clatous Chota Chama, ambao wote hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa tegemezi sana kwa msimu ambao umemalizika kabla ya kuuzwa, moja akielekea Al Ahly, mwingine akielekea FC Berkane. Au sio? Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Sasa leo moja kati ya aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Simba Sport Club, nikimzungumzia Luis Jose Miquissone, wenyewe walipenda kumuita Konde Boy, ameweza kufunguka mengi sana juu ya vile alivyoweza kuishi pale Msimbazi. Anaanza kwa kusema kwamba anasema niliondoka kwa amani, viongozi walinipa baraka zote, kwa hiyo Simba ni kwangu, Simba kwangu ni kama familia iliyonilea vizuri. Ni kwamba mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club Luis Miquissone amesema ataendelea kuwa mwanafamilia wa Simba kutokana na mambo mema aliyofanyiwa na mabingwa hao wa nchi. Miquissone amesema Simba walimpokea na kuishi naye vizuri katika klabu ya Simba, na muhimu zaidi alipewa nafasi ya kuonyesha kipaji chake, akaaminiwa na kupewa kuwa na kuamua kuwa na baadaye kuwa kipenzi cha mashabiki. Anasema nilifika pale nikiwa na kipaji lakini sikuwa na jina kubwa. Waliniamini wakanipa nafasi, nikaonyesha nilicho nacho. Naweza sema kwangu walikuwa walezi bora. Unajua Simba ni timu kubwa sana kwenye ukanda wa CECAFA, kwa hiyo ukicheza Simba na wakakuamini ni jambo la kujivunia. Simba ndio timu niliyochezea kwa mafanikio, wamenifanya nicheze makundi na robo finali ya CAF Champions League. Sikuwa nimecheza kabla, kwa hiyo walinipa kitu kipya kwenye maisha yangu ya soka. Kuhusu pengo langu kuzibika pale linawezekana tu kwa sababu mimi sio mchezaji bora wa muda wote pale Simba. Ina maana kuna watu waliopita na mimi nilipoenda nikaziba nafasi zao. Kwa hiyo naamini kama walikuwa na jicho la kuniona mimi na kunisajili, basi mpaka sasa washasajili mchezaji wa kuziba pengo langu na huenda akatimiza majukumu ya Simba vizuri kuliko hata mimi. Anamaliza anasema Simba ni familia yangu na najua mashabiki wananipenda sana. Ikitokea nafasi ya kurudi pasipo na shaka nitarejea, nami ipo siku, naamini ipo siku hilo linaweza kutokea, alisema Konde Boy Luis Jose Miquissone, mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana, lakini pia moja kati ya wachezaji ambao kiukweli Simba wanatakiwa wajivunie kwa mafanikio ambayo hata hatua ya robo finali waliofanikiwa kufika ni moja kati ya jitihada zake, akiwemo Clatous Chota Chama, moja kati ya pia wachezaji ambao ni wazuri sana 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 kutokea kusajiliwa pale Msimbazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia ni kizuri, mambo ambayo wanaweza wakafurahishwa huenda ikawa akirudi. Labda tuangalie tu, tujikumbushe historia ya Luis Miquissone, alizaliwa wapi na akafanya nini, akapitia wapi mpaka sasa hivi yuko Al Ahly. Katika Wikipedia yake ni kwamba Luis Jose Miquissone alizaliwa mnamo mwaka 1995, ni Julai 25, pia ni Mozambiki, anatokea pale nchini kwa Mozambiki, football player, anacheza nafasi ya midfielder, yuko Al Ahly kwa sasa hivi, lakini pia anaweza kuichezea timu ya taifa ya Mozambiki. Jina lake kamili anaitwa Luis Jose Miquissone. Tarehe ya kuzaliwa ni kama nilivyokuambia hapo 25 Julai mwaka 1996, hadi hivi sasa na umri wa miaka 26, na sehemu ambayo ameweza kuzaliwa ni Maputo pale Mozambiki. Urefu wake ni futi 5 hadi 7 hivi, lakini nafasi anayocheza nimekwisha kuambia pia ni midfielder. Current team ambayo anaichezea sasa hivi ni Al Ahly. Mnamo mwaka 2014 hadi 18 alichezea UD Songo, 2018 hadi 20 akachezea Mamelodi Sundowns, 2018 hiyo hiyo akacheza Chippa United kama kwa mkopo, lakini pia 2018 19 akachezea Royal Eagles pia kwa mkopo. Pia 2019 2020 akachezea UD Songo kwa mkopo tena. 2020 21 akacheza Simba Sport Club, aliweza kufanikiwa kufunga magoli 18 akicheza michezo 50. 21 mwaka 2000 ameweza anachezea yuko Al Ahly kwa sasa, au sio? Lakini pia 2013 14 Mozambique under 20 aliweza pia Kuwepo pale Mozambiki 2015, timu kubwa aliweza kuchezea 2015, aliweza kuichezea Mozambiki timu ya kubwa ya national kabisa, ile timu ya taifa, akiwa amecheza michezo 40 akifunga magoli 9. Kwa hiyo unaweza ukajua kabisa ni moja kati ya wachezaji ambao Simba hawatoweza kujuta kumsajili, lakini pia ni maumivu kwa sababu hayupo sasa hivi pale. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe ambaye umetufuatilia Instagram. Kama bado pia hujisubscribe na kubagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, asante.